Kwa hiyo wananchi, kwa sababu ya kukosa maji na shida kubwa sana ya maji tulionayo, waliamua kuondoa mfuniko mmoja wakaupeleka kusikojulikana, ili kusudi waendelee kuzama kule chini zaidi ya futi 20 kwenda kufata maji. Kwa hiyo walikuwa wanakanyaga ngazi moja hadi nyingine, wanashuka mpaka chini kabisa ili wachote maji. Lakini wananchi hawa kwa kweli walipoushirikisha uongozi, hasa mimi baada ya kuwa nimechaguliwa kuwa diwani, waliniita kunionyesha, ambao nilisema kwamba ni wananchi wenye nia njema. Waliniita, nilifika hapa nikachunguza, nikaona watu wanavyokwenda kuchota maji. Kwa kweli kulikuwa na hali mbaya mbaya sana. Hata hivyo tunamshukuru Mungu kwamba hakuna mtu aliyefia mle ndani kufata maji umbali wa meta 20 kwenda chini. Walipanda na kushuka, walipanda na kushuka, lakini Mungu aliwalinda, hakuna aliyeteleza akapiga kichwa chini kwenye zege na kufia mle. Waliteleza wakaanguka, lakini wakabahatika kutoka. Kwa hiyo baada ya kuona hili tatizo, nilijitahidi sana kuwasiliana na ofisi za RUWASA, wakatusaidia kuleta wataalamu. Kama mnavyoona, fundi alikuja, alifika mara ya kwanza, tukakusanya vifaa, tukachangia vifaa vya asili, tukanunua simenti kwa kushirikiana na watu wengine, wananchi wachache, tukatengeneza kisima cha kwanza, tukaweka pampu. Pia uongozi wa kijiji uliokuwepo, mwenyekiti wetu wa kata wakati ule alikuwa mwenyekiti wa serikali ya kijiji, ndiye alipokea pampu hii akiwa wa kwanza. Na baadaye kumbe alivyoondoka alimkabidhi mwenyekiti wetu wa kijiji ambaye tunaendelea naye mpaka sasa, ambaye sijui ameelekea wapi, yuko hapa sasa.
Yuko hapa nyuma,
Baada ya kuzungumza na ofisi ya RUWASA, kumbe wametunza kumbukumbu, wanasema kuna pampu ilishakuja hapa Nyabwegila, lakini tulivyofuatilia viongozi wetu ambao kwa kweli ni makini sana, walinielekeza pampu ilipo, nikamuuliza mwenyekiti, mwenyekiti akaipata. Basi baada ya kupata pampu kule wakatupatia mtaalamu wa kufunga hii pampu, lakini bado ujenzi ukawa haujatosha kwa sababu wananchi hawakuweza kuchangia haya maji. Lakini kwa awamu ya pili nilipowashirikisha wataalamu wa RUWASA, hasa manager, akakubali kutoa mchango wake wa mifuko, nadhani amefikisha mitatu, akaleta mifuko mitatu, lakini mimi nilishaleta simenti nyingine hapa binafsi ya kwanza.
Mifuko mitatu. Ile ya kwanza ile.
Akasema sasa yeye anatoa simenti, na mimi nikasema kwa sani na uchungu na afya za watu ambao ninawaongoza, natamani wote wao na afya kama ya kwangu, na niliongeza nikachangia mchanga pamoja na kokoto ili kazi iendelee. Sasa wananchi na wajumbe wa halmashauri kuu, hii ni kazi iliyotengenezwa ndani ya siku chache, na kama mnavyoona sasa ninaamini kwamba wananchi wataanza kupata maji yaliyo safi. Lakini pia kama mnavyofahamu, nimeanza kuchukua hatua, nimefanya mazungumzo ya awali na mtaalamu wa RUWASA. Tayari tumefika kukagua maeneo, atakwenda kuleta wataalamu kwa ajili ya kupima kupata maji ya bomba ili wananchi wetu wasiendelee kufuata maji umbali mrefu. Kwa mfano, vyanzo vyetu vyote vilivyopo kama mnavyofahamu, vingi vimekauka. Ukienda kule chanzo cha kule Rukaka kimeshakauka. Ukienda pale kwa mwenyekiti wa chama kule wapi Kabujugo, maji ni kidogo, huwezi kuyasukuma yakawafuata wananchi. Lakini ukiangalia kaya zetu tulizo nazo, wamebaki akina mama ambao wanaelekea kuzeeka, watoto wengi wamekwenda mashuleni, vijana tulionao wanakwenda kuhangaika kutafuta vipato. Kwa hiyo akina mama tulionao hawawezi kushuka mabondeni kwenda kufata maji. Kwa hiyo ninaendelea kwa nafasi ambayo mlinipa, naendelea kuzungumza na wahusika hasa ofisi ya RUWASA ili waendelee kutusaidia kufanya mchakato wa kupata maji kwa karibu, ili akina mama wasiendelee kuteseka. Na hili tutalifanya, tumeanza tayari, tutaendelea kulifanya na maji yatapatikana, kwa sababu mama yupo kazini. Mama Samia hoye! Rais wa Tanzania hoye! Na mbunge wetu hoye! Sasa kwa wananchi wa Kagutu, kule Kagutu nimeshawaambia ninyi mmeunganishwa na mradi mkubwa ambao tayari mkandarasi amesha saini mkataba.
Anakwenda kutoa maji kijiji cha Chanika, yatakuja Runyaga, yataingia Kagutu. Kule Kagutu nako kulikuwa na shida, kwa sababu familia ambayo haina pikipiki Kagutu sasa hivi mlikuwa mchoti maji, hampati maji. Ukienda kupata maji unayafuata zaidi ya kilomita 7 kwenda 7 kurudi, kilomita 14. Kama umeacha chungu kwenye mafiga unakuta kimesha kauka. Kwa hiyo mlipata shida sana, ile shida yenu tunaifahamu. Naamini kwa mama kule yalishafika kupitia kwa mbunge wetu, lakini atafanya kazi, ndio maana anawatuma wataalamu wazuri sana. Kwa upande wa hapa Nyabwegira ndio sasa amekagua, kama mlimuona anakuja, tulikwenda mpaka chanzo cha maji pale Karukebera, aliangalia pale akafanya tathmini, akasema hapa tunahitaji pesa nyingi sana, tukienda kuitafuta mpaka imfikie kwenye akaunti yake ili aweze kufanya kazi pale ni zaidi ya bilioni 300 ili asukume maji yafikie wananchi. Lakini kwa njia rahisi, rais wetu alishanunua magari ya kuchimba maji, ana mitambo ya kuchimba maji. Ile mitambo ndiyo manager aliahidi kwamba ndiyo inaweza kutusaidia haraka sana kupata maji. Kwa hiyo tuvute subira, mambo yanakuja taratibu taratibu, tutapata maji, maana rais wetu amedhamiria kumtua mama ndoo kichwani. Sasa kwa watu wa maeneo haya, ninaamini kwamba ka kitongoji tu kamoja tayari kameshapata pampu, inatosha kabisa, watapata maji ya kutosha, na vitongoji vingine ambavyo viko mbali, basi tuendelee kumsubiri mtaalamu wa maji aendelee kufanya utaratibu, afanye mchakato hadi tufanikiwe kupata maji. Na ukizingatia vyoo, tulikuwa tunazungumza na mjumbe mmoja hapa kwamba hii kamati ipitie pale iangalie vyoo vinavyojengwa katika shule ya msingi Nyabwegira. Vyoo vinavyojengwa vyote vinatumia maji kila sehemu. Tunahitaji maji ya kutosha kwa ajili ya kuokoa afya za watoto wetu.
Mimi kwa majina naitwa Sadiki Mohamed, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi kata ya Ndama. Tuko hapa tunapokea mradi kama sehemu ya utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi, kisima cha maji kwenye kitongoji Nyabwegira A. Hawa watu walikuwa na matatizo makubwa ya maji, lakini ukiangalia sisi kama chama, hii ni ahadi yetu kwamba kwenye karne ya 21 watu hawapashi kufuata maji. Maji yanapaswa yatoke yalipo yafuate wao walipo. Kwa hiyo ndio maana umeona hapa sasa hivi kisima kimemalizika. Na tunashauri kwamba wale watumiaji wakilinde na wakitunze. Maana hapa hii kisima kimetumia gharama kubwa. Kwa hiyo isije ikawa ndio chanzo cha kwanza kuharibu. Niwahakikishie ndugu wananchi kwamba kiamini sana Chama cha Mapinduzi kwamba mazuri yajayo yanafurahisha. Baada ya hapa tunahitaji tuwe na mradi mkubwa ambao ni wa kusambaza maji kijiji kizima na kata nzima. Ukiangalia kata yetu ina vijiji viwili. Tayari kijiji cha Kagutu wao wameshapata mradi wa maji kutokea Chanika, mradi mkubwa wa maji, kwa hiyo wao watapata maji. Kwa hiyo Nyabwegira bado ukiangalia ni kitongoji kimoja tu ambacho kimepata hiki kisima kidogo cha maji. Kwa hiyo tunaomba na mtuamini kwamba tutaendelea kukaa kwenye vikao na kujadili namna ya kupata maji kutoka kwenye chanzo. Tuna vyanzo vikubwa vya maji kule chini. Kwa hiyo itabidi maji tuyavute kutoka kule chini mpaka maji yafuate watumiaji. Tena hii taarifa naitoa makusudi mazima kwamba na viongozi ngazi ya kata, mtendaji na vijiji kuanzia juu mpaka chini. Niwaombe miradi hii inapokuja, kabla ya kuipokea, tuiteni mikutano ya hadhara, wananchi tuwaeleze pesa hii imetoka wapi, mradi huu ni unataka kufanya nini, watanufaikaje na ule mradi, then waupokee. Pale kutakapokuwa na sehemu ya kuchangia, itakuwa ni rahisi mno watu kuchangia, kwa sababu kitu watakuwa wameshakipokea na watajua nini wanaenda kunufaikaje.
Majina naitwa Abdalla Mrashani Kinimi, ni mwenyekiti wa serikali ya kijiji Nyabwegira, ambacho kijiji chetu kinavyo vitongoji vinane. Kimsingi miongoni mwa vitongoji vinane tulivyo navyo, kitongoji hiki hasa kitongoji cha Nyabwegira A kilikuwa na hadha kubwa sana ya maji safi, kwa sababu wananchi wetu walikuwa wakishuka chini zaidi ya mita 20 kwenda kuchota maji wakipanda ngazi. Kama alivyokwisha elezea Mheshimiwa Diwani kwamba kwa kweli tulikuwa na shida, mara nyingi tulikuwa tunawaza chanzo hiki cha maji ama kisima hiki sasa tunafanyaje?
Maana kikubwa zaidi chanzo hiki kinatumiwa pia hata taasisi zetu, mfano shule, kanisa pamoja na misikiti. Kwa hiyo tunajikuta unakuta wanafunzi wanakuja kuchota maji wanashuka mpaka chini. Hivyo tulikuwa tunaumia kwamba yawezekana mtoto wa mtu akazama mle ndani, yawezekana akapata shida mle. Kwa hiyo inakuwa ni fedhea kwa sisi serikali, lakini pia inakuwa ni fedhea kwa chama. Tumshukuru sana Mama Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye kimsingi amedhamiria kwamba yeye yuko tayari kuwatoa kina mama ndoo kichwani, lakini pia na kutupunguzia adha kubwa ya maji tuliyonayo vijijini. Naamini chanzo hiki cha maji na pampu iliyofungwa itakwenda kutusaidia sana, maana pampu hii na kisima hiki kinaenda kutusaidia zaidi ya vitongoji vitatu. Maana ikumbuke kuwa chanzo hiki kinatumiwa na kitongoji jirani cha Nyabwegila B, lakini pia na baadhi ya wanakitongoji wa Kilifunjo A. Sasa kimsingi tuseme wanakijiji wetu vitongoji hivyo wanakwenda kunufaika sana na maji ambayo ni maji safi. Na maji haya pia kwa kweli ulikuwepo uchafu sana. Tulipoanza harakati za ujenzi wa kisima hiki, tulikuja na mtendaji wa kijiji pamoja na baadhi ya wananchi. Uchafu uliokuwemo ndani tuliuzoa sisi na baadhi ya wananchi, ili sasa kazi ya utengenezaji wa kisima hiki uanze.
Kwa majina naitwa Loveness Akiza Leopold, ni afisa mtendaji wa kijiji Nyabwegila. Tunashukuru sana Mheshimiwa Rais Mama Samia Hassan Suluhu kwa kumtua mama ndoo kichwani. Mimi kama afisa mtendaji wa kijiji Nyabwegila napenda kuwatangazia wananchi kuwa mradi huu umegharimu gharama ya shilingi 5,048,000. Mimi kama afisa mtendaji pia nitawahamasisha wananchi juu ya kutunza kisima hichi kupitia mikutano ya vijiji na vitongoji na kwa ajili ya kuweka ulinzi ili kisima chetu kiendelee kutoa huduma stahiki kwa wananchi wetu. Katika utunzaji wa mazingira, wananchi nitawahamasisha sana kwa kutoa elimu juu ya utunzaji wa mazingira hasa vyanzo vya maji.